Asanteni, asanteni. Jambo la pili, tumesema wewe William Ruto, Bwana Ruto, umesema kwamba baada ya kuwaua ama kuamrisha watoto wapigwe risasi miguu, vijana wa Kenya wameamua watachukua kadi na watakupiga risasi moja kwa ndebe mwaka ujao. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo moja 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 hiyo? Na hii ingine tunasema hakuna pesa inaweza kuregesha maisha ya watoto wetu. Kusema milioni 3, kwanza anza na kutoa tamshi kama kiongozi wa nchi, useme you regret the killing of the Kenyan children. Kabla ya kulipa ridhaa, kwanza ubainike wazi kwamba umeomba msamaha kwa mauaji ya watoto wa Kenya, na utoe ahadi, hata ingawaji tunajua kwamba ahadi zako ni bure, ni kama kunyamba ya punda, si namna hiyo? Ahadi za Ruto ni kama tu kunyamba kwa punda. Yeye aseme tutahakikisha Kenya itatawaliwa kikatiba. Ahadi kwamba hutatumia mamlaka yako vibaya kuhujumu demokrasia ya nchi hii. Wewe hutatumia magun kama yule mmoja ametolewa hapa kujaribu kuharibu mikutano ya viongozi wenzako. Kwa hivyo mimi leo nina furaha kusema mjumbe wa Nyali zote tumeungana kwa sababu yeye ana tone ya wizi kwa damu yake. Yeye kazi yake ni kumulika wizi, si ndio? Mjumbe wenu ana sifa Kenya nzima. Alipoitwa jicho pevu, ilikuwa ni jicho pevu la kuonyesha wafisadi na wale ambao wanaiba mali ya umma. Na ndio sisi wana Wiper Patriotic Front tukasema tutampatia tikiti ya Wiper Patriotic Front amtoe huyu gavana huyu ambaye yuko hapa. Wangapi anatuunga mkono? Kazi yetu ni kutoa tikiti yeye na wenzake. Kwa hivyo mjipange, watu wa Mombasa. Nyinyi ni tegemeo la Kenya nzima. Nyinyi Mombasa mwategemewa na Kenya nzima. Tutaongea yale mengine Tononoka. Wangapi ataenda Tononoka? Tukutane hapa. Haya mengine tutaongea kongoja. Mheshimiwa atukaribishe na wageni wake dakika moja hapo.